Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2020, siku ya Dominika ya 15 ya mwaka A wa Kanisa. Mama Kanisa Mtakatifu anatualika tutafakari juu ya mbegu bora na udongo mzuri. Somo letu la leo linatoka Injili ya Mathayo sura ya 13 aya ya kwanza hadi aya ya 23. Karibuni tusikilize somo la leo. Siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari, wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota, kwa udongo kukosa kina. Na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa, moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele. Lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wanatazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana amini nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi, wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi, wasiyasikie. Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu asikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyu ndiye aliyepandwa karibu na njia, naye aliyepandwa penye miamba, huyu ndiye asikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba, huyu ndiye asikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyu ndiye asikiaye lile neno, akaelewa nalo, yeye ndiye azae matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo amedhihirisha jinsi alivyo mwalimu bora kwa namna yake ya kufundisha kwa mifano. Hiyo tunaweza kusema na kumwita Yesu Kristo kama mwalimu wa walimu, kwani tunaona ilivyozoeleka kwa wengi ni kuwa kila mtu ni mwalimu, lakini tunatofautiana sana tunachofundisha, tunaowafundisha na hata namna yetu ya kufundisha tunatofautiana.
Leo Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha kwa kutumia mfano wa mpanzi. Kwanza tutambue kwamba katika mfano huu wa mpanzi, Kristo anatumia lugha ya picha iliyozoeleka kwa wengi ili kuelezea jinsi ufalme wa Mungu unavyopokelewa. Pili, tuangalie maana ya maneno msingi yaliyotumika katika mfano huu wa mpanzi. Maneno yenyewe ni mbegu, udongo na mpanzi. Mbegu ni neno la Mungu, udongo ni mioyo ya waamini wanaohubiriwa neno la Mungu. Mpanzi ni mtu anayepanda mbegu shambani akiwa na matarajio kwamba zitaota na kuzaa matunda au mazao mazuri. Hivyo Yesu anamfananisha mpanzi na kiongozi yoyote wa kiroho kama vile padre, askofu, shemasi, katekista na wengine kama hao ambao wanauhubiri ujumbe wa Mungu kwetu wakitarajia kuona mabadiliko chanya katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu wapendwa wana familia ya Mungu, Kristo ametoa mfano wa mpanzi, hakuuacha hivi hivi, bali ameufafanua vizuri mfano huo kwa kuainisha sehemu nne za shamba ambazo mpanzi huyu amepanda mbegu alizobeba. Aina hizo za shamba au udongo zinafananishwa na aina nne za mioyo ya watu au aina nne za waamini walisikiao neno la Mungu katika maisha yao ya kila siku, kama Yesu mwenyewe anavyofafanua katika Injili yetu ya leo. Mungu anatupenda, ndiyo maana ametujalia kuzijua siri za ufalme wa Mungu kupitia mfano huu wa mpanzi, ili tuweze kujua kwamba udongo mzuri, yaani kufanya uchaguzi sahihi, tuwe watu wanaoamua toka moyoni kulitekeleza neno la Mungu mara baada ya kulisoma au kulisikia, kwani anasema mwenye masikio na asikie. Kwa kusema hivyo, Bwana wetu Yesu Kristo anatutaka tufungue mioyo yetu na kulipenda na kulisikiliza na kulitendea kazi neno la Mungu linalohubiriwa kwetu. Wapendwa, Mungu ametujalia akili na utashi, tuone. Na kwa kuuheshimu huu utashi, Bwana wetu Yesu Kristo ametupa uhuru wa kuchagua tunachokipenda. Lakini kwa kuwa Mungu ni upendo, ametujalia Roho wake Mtakatifu anayeongea nasi kupitia dhamiri zetu ili kutusaidia kufanya uchaguzi sahihi. Na Roho huyu Mtakatifu anafanya kazi hii bila kubagua dini, kabila, lugha, jamaa au taifa la mtu yeyote. Hivyo ndugu zangu, sote tupo chini ya utawala wa Mungu na Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wetu mkuu. Wapendwa, hakika tutafananishwa na udongo mzuri unaoweza kuotesha mbegu bora ambayo ni neno la Mungu linalohubiriwa kwetu. Na kwa kufanya hivyo, viongozi wetu wa kiroho na sisi wenyewe tutaweza kuzaa matunda mazuri, mmoja 100, mmoja 60, mmoja 30. Wapendwa, tuchague leo kuwa udongo mzuri kwa kuguswa na kuongozwa na neno la Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Gabriel Chrysanthus Haule wa Jimbo Katoliki la Njombe. Ninasoma seminari ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu la Songea mkoani Ruvuma, mwaka wa kwanza teolojia.